The Profile.
Inua mikono miwili juu. Punga mikono hewani, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Leo kwa damu ya Yesu unikumbuke na mimi.
Huyu ndiye Askofu Josephat Gwajima. Askofu Dr. Josephat Gwajima ni mwanzilishi na askofu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church GCTC au Kanisa la Ufufuo na Uzima. Alizaliwa katika kijiji kidogo sana nje ya mji wa Mwanza mwaka 1970. Ana elimu ya uzamivu PhD aliyoipata katika Chuo Kikuu cha Omega nchini Afrika ya Kusini, ambapo alitunukiwa shahada ya udaktari wa theology Machi 7 mwaka 2015. Shahada yake ya masters aliipata nchini Japani kati ya Juni 21 mwaka 2006 na Februari 22 mwaka 2008 katika chuo kimoja cha Japan Bible Institute. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya msingi Kabale na alimaliza mwaka 1985. Alipofikisha umri wa miaka 15, alipata ajali akavunjika mgongo. Alipooza kufuatia ajali hiyo na alikaa katika hali hiyo kwa miezi 6 kitandani. Lakini miujiza ilimpata baada ya kile anachodai kutokewa na Yesu Kristo katika ndoto, na akaamka akatoa maisha yake kwa Yesu.
Kuanzia leo naamuru mashetani aliyokutumia yamrudie yeye, afe yeye leo kwa jina la Yesu Kristo. Watu waseme amen. Shatukukusita kapata tata. Shataka.
Baada ya kupata muujiza huo, alianza elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Buswelu mwaka 1990 na akamaliza mwaka 1993. Alifaulu na kutunukiwa stashahada yake ya theology kwenye chuo kiitwacho East African Pastor Theological School jijini Nairobi, Kenya mwaka 1994. Baada ya kuhitimu, alianza mara moja kuhubiri na kumtumikia Mungu na akaanzisha kanisa Mwanza, Musoma, Magu na akawakabidhi wasaidizi wake wayaendeshe makanisa hayo. Akaanzisha kanisa lingine jijini Dar es Salaam ambalo limeenea Tanzania nzima, na Askofu Gwajima anasema mpaka sasa yamefikia makanisa 400. Lakini pia Askofu Gwajima ameandika vitabu vipatavyo 40. Amehubiri Injili katika nchi mbalimbali za Afrika, Marekani, Uingereza, Ujerumani na Uswizi. Lakini sio nchi hizo pekee, nchi nyingine ni Korea, China na kadhalika.
Yes, arigato. You're free from today. Give a big clap to Jesus. Hallelujah.
Anasema anatumika na Mungu kuondoa mapepo na huondoa nguvu za giza kwa kutumia jina la Yesu, na amefundisha wachungaji zaidi ya 700 kanisani kwake Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo sasa wanafanya kazi ya Mungu katika makanisa mbalimbali. Makala haya yameandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na kusomwa kwako na mimi Given Mashishanga. Shukrani pia kwa editor Juma Kakunda. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Global TV na nikusihi tu endelea kukaa pamoja nasi ili tuendelee kuwa pamoja tukikuletea vipindi tofauti tofauti. Lakini zaidi unaweza ukatufuatilia kupitia kurasa zetu za kijamii, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Stay watch Global TV.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Naiwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi Za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mwizi!
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Double star.
Na hii ni sehemu ya kwanza. Hali ya hewa ilikuwa baridi katika jiji la Dar es Salaam kiasi kwamba watu wengi wenye suti walizivaa baada ya kushindwa kuzitumia takriban mwaka mzima kufuatia joto kali la jiji hili na ukanda wote wa pwani. Karibu kila mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alivaa sweta na kufanana kabisa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Ulaya na Marekani. Hao hulazimika kuvaa hivyo kutokana na hali ya baridi. Isabella alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na tishio kwa kila msichana katika chuo hicho. Sifa za uzuri alizopewa tangu utoto wake mwanzoni hakuziamini, kwani zilitoka kwa majirani, lakini siku alipozitoa mama yake alianza kuzichukulia sifa hizo kuwa ni ukweli. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.
The Profile